Bado jaribu kucheza tena huko Kibwana Shomari, K Stefan Azizi, K Stefan anasujudu. K Stefan Azizi anaamua mechi iwe namna gani. Unapokuwa na wachezaji nao namna hii wanaamua mechi. K Stefan anaufungua mlango wa Tabora United. Azizi Ki anaufungua mlango wa Tabora United. Jukwaa kuu na Yanga kama kawaida katika furaha. Anamfunga tena John Noble. Stefan Azizi. Wakati shughuli inaenda kufanywa ile, Kibwana Shomari alimwekea Azizi Ki akanyooka tu, akanyoosha bunduki ile. Mpira kwenda kuguswa na Andy Bikoko, mlinzi wa kati, kwenda kumpoteza timing mlinda mlango John Noble. Faridi Musa, Stefan Azizi katika njia tena, Joseph Gede. Gede wanakataa! Kenneth Musonda. Yes! Kinaonekana Jesse Matunda Simwambe. Mwamba huyu yuko hapa. Mwana Yanga kindaki ndaki kwa tazama Stefan aliwaambia sogeeni pale mbele. Akiwekewa Joseph Gede, alienda kuicheza John Noble. Akashindwa kuondoa ule mpira. Abdalla Salum Madirisha alikumbana na Kenneth Musonda wakati anafunga ule mpira, kama alikuwa katika, alishindwa kuzuia vyema, watu wakaondosha mguu na mpira wake ndani. Pacome jaribu kuweka mpira moja mrefu huku, imekataa tena Joseph Gede. Gede anamwambia sisiki. Joseph Gede anapiga somersault, anaambia ndio mimi Joseph Gede. Mashabiki wa Yanga na furaha zikiwa zinaendelea. Joseph Gede anafunga na Pacome akiwa anatabasamu. Joseph Gede makosa alifanya katika safu ya ulinzi. Andy Bikoko kama alikwenda kutoa assist tu kwa Joseph Gede katika kuondosha ule mpira, akauweka ndani ya nyavu. John Noble hakuuona ule mpira. Mabao 3-0, mabao 3.
Only on Yanga TV.